Sasa nawaambieni wote ambao ujumbe huu ni wa kwenu, cha kwanza unatakiwa ukibebe wewe kama mbeba agano. Usije ukaruhusu woga ukatawala maisha yako. Maana woga ni mlango wao mkubwa ambao wanaupitia. Woga anahitaji uogope, na ni wajanja, atakuletea marafiki, anakuambia umeteseka sana, mimi kuna mtaalamu namjua atakusaidia. Utaenda kwa huyo mtaalamu. Aliyekuletea changamoto ni shetani, alafu huyo ambaye anakusaidia ni mfuasi wa shetani, wakala wa shetani. Yaani kuna saa mnaenda kule na Mungu awasaidie wengine, Mungu awatoe katika vifungo hivyo, maana wengine mmekuja hapa bado mnavyo. Kule ulikoenda, yani aliyekufanyia ni shetani, na yule ambaye anakwenda kusaidia pia ni wakala wa shetani. Kwa ile unakanyaga tu wanaambizana amekuja. Sasa anasema malizia mchezo. Sasa tumalizieje hapa? Sasa mtulize kidogo na Panado. Ndio maana unaona mambo kama yamekuwa mazuri hivi, lakini bado umekuwa mtumwa wao. Usishangae kuna watu wakubwa ambao wanakwenda kufanyishwa vitu na waganga mpaka unashangaa. Yaani ukimuona na cheo chake, ukimuona bungeni akiwa anajibu hoja, alafu ukigundua kwamba kuna mganga wake mahali fulani anaenda anavuliwa nguo zote usiku. Unasema hivi hawa watu wanaishi maisha gani hao? Mimi nawaambieni ndugu zangu mnaonisikiliza hapa na wote mnaonitazama, ikiwa Mungu amepitishia agano fulani katika maisha yako, iwe ni agano la kuwa mbunge katika jimbo lile, iwe ni agano la kuwa mkurugenzi, iwe ni agano la kuwa mwalimu mzuri, iwe ni agano la kuwa daktari mzuri, specialist wa watoto, wa wanawake, iwe ni agano la kuwa mwanasheria mzuri, uwe mwanadiplomasia mzuri, vyovyote vile baki na Mungu, maana kupitia Mungu kuna kufanikiwa. Kwingine kote atakudanganya. Shetani hata kama akukumbatia akupige busu atakuua tu. Hana mpango mzuri. Tena kwa taarifa yako, maumivu ya watu ndio chakula chake. Nione hivi uniache hivi hivi. Nimeona mengi. Mengi kabisa. Nimewahi kukimbiziwa mtoto nikaachiwa mikononi mwangu hivi. Ghafla watu wamekuja kupupu wanafukuzana. Gari moja iko mbele, nyingine iko nyuma, spidi kweli kweli. Niko ofisini. Wanakuja mpaka kanisani. Mama ndio wa kwanza kutoka nje, anakimbia anakuja ofisini kwangu. Amebeba mtoto, mtoto anaendelea miguu inapiga namna hii. Mume huko anapiga kelele, nirudishie mtoto wangu. Mama anawahi, anaingia, na mimi nimeshikwa na butwa, anashangaa kuna nini, ananiachia. Anaambia mchungaji, shike mtoto wangu asife. Na mimi nachanganyikiwa, kwani kuna nini? Mawazo yangu yasema hizi ni degedege, mpeleke hospitali. Alafu ndume inaingia, namtaka mtoto wangu, alafu wewe ni pastor. Hujapewa maelezo kwamba kuna nini. Umeachiwa na unakaona kanapiga piga miguu na unakaona huku mate yameanza, alafu jamaa anakuja sema nipe mtoto wangu. Kwa akili yako inahangaika, unawaza mbona hii ni degedege, unajaribu kushika yuko sawa sawa. Mama anasema mchungaji, omba haraka sana. Naendelea kuhangaika ni nini? Ananiambia huyu mzee anataka kumuua mtoto. Mimi nachukulia ni mambo tu ya kawaida, maana pia watu wakienda kupiga ramli wanaambiwa mambo ya uongo. Si mnajua hilo eh? Tukaingia kwenye maombi ya haraka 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 haraka. Mimi huyu Mungu kwa jinsi ninavyomuelewa ni tofauti na wewe. Nikiwa na maana ya kwamba kuna saa unawaza mpaka hapa tuimbe wimbo namba 3 ndipo tuombe. Kuna saa wimbo namba 3 hauji. Kuna saa hata wazo kusema tupige magoti halitakuja. Ni kuongea na Mungu kama mnajadiliana. Mungu anasema agano langu ni kwa Isaka, lakini kuna gharama yake. Sikiliza, maisha ya mbeba agano ni tishio. Mwanzo 26 fungu la 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Hey, nisikilize. Kuna watu najiuliza mbona wanakuchukia. Hujawahi kuona wengine mnasimulia na ndugu zenu, wengine mmetoka kazini mkaja kusoma hapa. Mmetokea makazini mmekuja kusoma. Unashangaa bosi yuko juu yako kwa cheo hata mara 3, lakini anahangaika kukufight wewe uliyeko huku chini. Unajiuliza hivi nimemkosea nini? Issue ni kwamba kwa cheo amekuzidi, lakini una nguvu kuliko yeye. Kwa wewe unakuwa tishio kwake. Kila akikuona wewe unajiona mtu wa kawaida, lakini anaona nguvu iliyoko ndani yako. Na hapo unatakiwa ufundishwe namna ya kupambana kiroho. Ukiona wewe uko chini, bosi wako yuko juu na anakushambulia, jifunze kunyamaza na kuongea na Mungu zaidi. Acha kujibizana naye.
Yule ni bosi wako, mpe heshima kama bosi. Kama kawaida, Daudi alifuatiliwa sana na Sauli vibaya mno, lakini mara zaidi ya moja Sauli akawekwa mikononi mwa Daudi. Ya mwisho kabisa, mnakumbuka kuna ile moja akakata kaupindo kavazi. Jamaa yuko ndani kuangalia hivi, askari zake wanamshtua, anambia mzee ameingia, yuko hapo, na wamechoka, wameshikwa na usingizi, Sauli amelala. Mmoja akamwambia, ndio ile saa Mungu aliyosema atamtia adui yako mikononi mwako, twende. Daudi akasogea kucheki ndume na koroma. So, unajua kuna wale watu wanaoendesha magari usiku, Fiat. Alipomtazama pale akasema, toa upanga wako umpige. Daudi akatoa upanga wake. Alivyotazama akasema, no, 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 no. Ni bosi wangu. Akakata upindo wa vazi, akaondoka. Asubuhi jamaa ametoka, wanatembea, wameenda mbali. Daudi akamwambia, maisha yako yalikuwa ya thamani machoni pangu, ndio maana sijakuua. Kuna mwingine ukiwa unasumbuliwa na bosi, ikatokea kuna tume ya kumchunguza bosi na ukateuliwa kuwa katika wajumbe wa ile tume, sema bas bas. Na mafungu ya Biblia ukiyatafuta utayapata, yapo. Naye Bwana atawatia mikononi mwako adui zako. Unasema hapa ndipo namalizia. Trip ya pili, Daudi alienda tena akamkuta Sauli yuko pale. Alichofanya ni nini? Akachukua gudulia la maji, akalimwaga lote, akaondoka nalo. Akaenda upande wa pili akampigia kelele. Zama hizo alikuwa anapiga kelele kwa kukunja mikono namna hii ili sauti iende. Akaita askari, maana wanajuana. Daudi anawaelewa wale askari wa Sauli, maana Daudi alikuwa mkuu wa kikosi cha kumlinda mfalme, kwa hiyo anawajua na majina yao. Akamuita fulani. Jamaa likajibu kwa jeuri kweli, wewe nani ambaye unampigia kelele mfalme? Akamwambia, akamjibu yule askari, sema ulipaswa kufa leo. Daudi ndiye anamjibu yule askari, mlinzi wa mfalme, maana hapo nyuma alikuwa ndio mkuu wa kikosi cha kumlinda mfalme, kwa hiyo anamjua, alikuwa anamtuma kazi. Kwa hiyo anamwambia, wewe ulipaswa kufa leo. Akasema, kwa nini? Ulishindwa kumlinda mfalme, na tazama tumechukua gudulia na kumwaga maji na hakuna aliyetambua. Sauli akageuka akasema, hiyo sauti ni ya mwanangu Daudi. Alivyomgeukia tu, Biblia inasema Daudi akainama kifudifudi. Yaani yuko mlima kule, Daudi yuko huku. Alivyosikia tu Sauli amegeuka, sema hiyo ni sauti ya mwanangu Daudi. Alivyogeuka tu, Daudi akainama hadi nchi, ishara ya kwamba wewe ni bosi, mimi ni mtumishi tu. Ingekuwa ni wewe, hey, ukome. Kwanza ningekumaliza wewe kabisa. Akainama hadi nchi. Nimesoma maneno ya Daudi mpaka nasema huyu jamaa alikuwa pekee sana. Akamwambia Sauli, bwana wangu, nina uovu gani unaniwinda kama mnyama? Anasema kama kuna kosa ambalo nimefanya, basi Bwana na anihukumu. Anasema lakini kama kuna watu wanakudanganya, wanakupa maneno dhidi yangu, Bwana na akahukumu kati ya mimi na wewe. Anayebeba agano anakuwa tishio kwa sababu ya kile anachokibeba. Yakobo alikuwa amebeba maagano. Ndio maana kwenye Warumi 9:13 akasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Wewe unakuwa tishio siku zote. Yakobo alikuwa ni tishio kwa watoto wa Laban. Nikwambie tu kwa haraka haraka. Yakobo wakati alipochukua lile agano pap, Esau akasema siku baba yangu akifa na huyu jamaa naye namuua. Mama yake akasikia. Unajua nimechunguza sana, mtanisamehe kama nitakuwa nimewakwaza. Nilikuwa naangalia ubongo wa Rebeka na ubongo wa Isaka. Nikagundua Rebeka alikuwa na ubongo smart kuliko Isaka. Hamjanielewa bado. Nendeni mkasome historia yao. Kwanza Isaka ni mbeba maagano, lakini kwa habari ya kuwa smart, Rebeka alikuwa smart. Pastor, hatukuelewa. Jamaa alifika miaka 40 hajui hata kuposa Isaka. Yaani hajui hata kuposa. Baba yake anasubiria angalau amwambie, baba, nimeona msichana. Miaka 40, mzee akashtuka. Hapa panafaa kweli. Mwisho ikabidi amuite mtumishi wake amwambie, bwana, nenda ukamtafutie huyu jamaa, maana tusipoangalia anazeeka.
Lakini cha pili, ubongo wa Yakobo na mama yake vinafanana, maana angalia discussion zao, ndio maana walipendana. Walipendana. Esau na mzee Isaka walipendana. Wana vitu vinafanana. Yaani kuna watu hapa wananitazama, wewe mchungaji kweli, niwaulize ni swali. Mzee Isaka alisema apewe nini ndipo atoe baraka? Ongeni basi kwa sauti jamani. Alisema apewe nini ndipo atoe baraka? Chakula. Esau alitaka apewe nini ili akabidhi uzaliwa wa kwanza? Ukiona mwanaume anayependa kula sana hawezi kupewa maagano. Chunguza sana. Hivi mmegundua kwamba watu ambao ni wavivu ambao hawafanyi kazi wanapenda kula sana? Sana, mtu mvivu we. Kapilau kidogo kidogo. Kuna wali wa rangi kidogo. Mweupe weka tu, niwekee tu kidogo. Wanajua kuchagua hawa. Anaangalia tena pale, sema hapa anaambiwa kabisa na mtu kuna kachumbari, kuna mboga za majani na hapa kuna mboga mboga mchanganyiko hapa. Sema kachumbari weka kidogo na mboga za majani kwa mbali. Hapana. Sasa tusema kwamba mbona huyu jamaa naye alikuwa anaonekana kwamba anapika. Anapika. Nataka muone hii brain ilivyo smart. Yakobo kuwa na mama yake sio hoja ya upishi. Hey, sikiliza vizuri. Yakobo alikuwa anatunza wanyama. Ni mtu ambaye alikuwa anaangalia future. Esau hana future nzuri kwa sababu utaishi kwa kuwinda. Yaani siku zote ukikosa swala watoto hawali. Yakobo ni smart, akatunza wanyama. Mama naye akatazama akasema atamuua kweli. Esau unavyomjua atamuua ndugu yake. Mwisho akaenda kwa mume wake, ambia Esau ameoa mabinti wa hapa wanahangaisha sana moyo wangu. Huyu mama ana akili, sikia hiyo akili ilivyo kweli. Anasema Esau ameoa mabinti wa hapa wanahangaisha sana moyo wangu. Sasa naona bora tu Yakobo yeye aende huko akaoe kwa kaka yangu kule. Maana sasa kama hao wananitesa hivi, je, Yakobo naye akiongeza si nitakufa? Mzee Isaka akasema na aende tu. Cha pili, umuone Isaka kwamba ana changamoto kidogo. Wakati wa kutoa baraka. Wewe baraka gani ambazo zinasubiri mpaka unywe supu ndipo utoe? Lakini kingine, ka Yakobo kakiongea na mama yake kuhusu kwenda kumdanganya mzee, kanajua hesabu za probability. Kako smart, kanamwambia mama, baba yangu haoni, lakini huwa ana tabia kupapasa. Kwa nitakapoenda pale atanipapasa. Angalia huu ubongo jinsi ulivyo smart. Umetengeneza kitu lakini pia unatengeneza kwamba kuna uwezekano wa tatizo kutokea. Tunalitatuaje? Mwanamume yeyote lazima uwe na uwezo wa kuona matatizo kabla hayajatokea na kutengeneza suluhisho kabla hayajaja. Huyo ndiyo mwanamume. Wanawake wao ni emotional, wameumbwa hivyo kuwa emotional. Wao wakiona bomu, wanashtuka.